Wakaribisha Watanzania waje Mbeya walime mpunga, na kwa kuwa skimu 13 Mheshimiwa Rais amesaini mikataba majuzi kwenye viwanja vya John Mwakangale pale Nane Nane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga skimu za umwagiliaji. Maana yake kuna zao linaloitwa mpunga lina faida kubwa Tanzania, lakini pia tuna parachichi pia lipo, wanaweza kaja kulima katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia chai tunalima kwa wingi sana. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania kuja kuwekeza kwenye kilimo cha chai, lakini pia kakao kwa kiwango kikubwa katika Tanzania hii kakao inalimwa wilaya ya Kyela na Morogoro. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mikoa hii miwili ndio inalima kakao kwa wingi. Kwa hiyo nawakaribisha waje na sisi tunawakaribisha sana. Lakini kuna kahawa. Kahawa nzuri inalimwa na tunazalisha zaidi ya kilo milioni 3. Kwa hiyo kuna michikichi pia inalimwa katika mkoa wetu wa Mbeya, kuna ndizi ambazo zinalimwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya, kuna tumbaku. Na niwaambie tu Watanzania, kwa mara ya kwanza tumbaku imeuzwa kwa dola 2.25. Makampuni yameongezeka na tumbaku imekuwa na bei kubwa chini ya uongozi huu wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niseme tu kwamba sambamba na tumbaku kuongezeka kwa bei kutoka dola 1.163 mpaka dola 2.55 kwa kilo moja, haya ni mafanikio yametokea kwenye kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumeanzisha kilimo cha soya, tumetenga hekari 100,000 wilayani Chunya. Kwa hiyo Watanzania waje tuwaonyeshe maeneo katika mkoa wetu wa Mbeya hususan wilaya ya Chunya kwa ajili ya kulima soya. Tunawakaribisha sana kwa sababu mafanikio ni makubwa kwenye sekta hii ya kilimo kwenye upande wa soya. Lakini pia kilimo cha umwagiliaji nimesema tunazalisha mpunga wa kutosha, hekta zaidi ya 25,000 zinalimwa, lakini tuna wadau wakubwa ambao wanalima kilimo hiki kwenye wilaya ya Mbarali. Kuna Kapunga Rice Mills, kuna Mbarali Estate, lakini tuna skimu 13 ambazo tunakwenda kuzijenga chini ya serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sekta ya mifugo, sasa hivi ninavyowaambia Watanzania kwamba tuna ng'ombe wa kisasa tumewapokea kutoka Afrika Kusini pamoja na Zimbabwe kwenye vyama vya ushirika vilivyoko kwenye wilaya ya Busokelo, halmashauri ya wilaya ya Busokelo, wilayani Chunya, wilayani Rungwe. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana Watanzania kuja kufuga kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia pamoja na hivyo ni vitaje viwanda vilivyoko kwenye mkoa wetu wa Mbeya na wengine waweza kuja kuwekeza kwenye viwanda hivyo. Kiko kiwanda cha East African Starch ambacho kwa namna moja au nyingine hichi kiwanda kina uwezo wa kutafuna mahindi zaidi ya tani 90,000 kwa mwaka. Kinazalisha glucose, kinazalisha starch na kadhalika na mbolea ya maji. Lakini pia kiwanda cha kusindika mpunga cha Raphael Group ndio anayepeleka mpunga Brussels, Ubelgiji. Nadhani mlimsikia Mheshimiwa Rais anasema sasa mchele wa Mbeya unapanda meli unakwenda Brussels. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunapeleka pia Kongo, tunapeleka Malawi, tunapeleka Afrika ya Kati na Zimbabwe. Lakini kiwanda cha mifuko ya sandarusi, sisi takataka tumezigeuka kwa fursa. Ukiangalia takataka hizi wengi wanazitupa, hasa ukiangalia hizi chupa za maji zikishaisha, watu wakishakunywa maji wamemaliza wanazitupa. Sisi huku tunatengeneza mifuko ya sandarusi na hicho kiwanda kipo Mbalizi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi mifuko ya plastiki tunayo ya kutosha, haya masandarusi haya tunatengeneza kwenye mkoa wetu huu wa Mbeya. Kwa hiyo wengine wanaweza kaja kuwekeza kwenye sekta hiyo. Lakini kiwanda cha kusindika parachichi, mafuta ya parachichi zaidi ya tani 40 za mafuta ya parachichi zinazalishwa kwa siku, kwa mwezi katika wilaya yetu ya Rungwe. Kwa hiyo watu wanapata mafuta ya parachichi ambayo ni dawa nzuri sana kwa afya za Watanzania na wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo tunacho kiwanda kio cha maji cha Rungwe cha Tukuyu Spring Water, tunakunywa maji safi yaliyoko kwenye eneo la baridi la Rungwe. Kwa hiyo ndio maana kutokinywa maji ya Rungwe unaweza ukajifeel kwamba uko Mbeya, eneo ambalo lenye malighafi nyingi. Lakini pia kwenye kiwanda kingine cha mabati cha Alaf kipo Mbeya, kiwanda cha Mabo kipo Mbeya, Mbeya Cement, Tanzania Breweries, Coca-Cola na Pepsi. Lakini pia tufahamu kwamba tuna sekta ya madini ambayo tunazalisha madini. Mimi nishukuru tu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha haya masoko ya madini. Alianza na mtangulizi wake Marehemu Magufuli, yeye ameendeleza. Yeye amekuja kuvunja rekodi kwa mara ya kwanza Tanzania hii, mkoa wa Mbeya ambao wilaya ya Chunya inakuwa ya pili kwa uzalishaji wa dhahabu nchini. Na sisi tumeanza pia mchakato wa kuanza kuchimba madini mengine aina ya niobium ambayo yanatumika kutengeneza madaraja makubwa kama lile la Tanzanite, kama yale daraja lililopo la Magufuli kule Mwanza, lakini pia daraja la Nyerere, lakini pia kutengeneza injini za ndege.
Madini ya niobium yako katika eneo la Panda hili ndani ya jiji la Mbeya, ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia sambamba na hilo tumeongeza uzalishaji wa madini. Kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia, madini tumekwenda kuongeza uzalishaji kwenye mkoa wa Mbeya. Kwa mwezi tumekusanya kilo 371. Kwa mara ya kwanza tumevunja rekodi. Serikali imepata zaidi ya bilioni 2 point mapato kwa ajili ya mapato yanayotokana na dhahabu hizo. Lakini pia na leseni mpya zimetolewa za kutosha. Ukiritimba umepungua. Watanzania wanafanya kazi zao kwa spidi kubwa kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele. Uzalishaji wa dhahabu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya tumezalisha zaidi ya kilo tani 407 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Maanake kilo 407,672,594 na 131. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mafanikio ni makubwa na mraba wa serikali umejipatia zaidi ya bilioni 24 na milioni 400, lakini pia serikali imepata ada ya ukaguzi bilioni 4 na halmashauri ya wilaya ya Chunya imepata zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ile wanaita service levy. Lakini pia tufahamu kwamba kwa Mbeya kuna mkoa mpya wa madini umezaliwa, mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuna mkoa wa Chunya wa madini na mkoa wa Mbeya wa madini. Na hata hivyo sisi katika Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio tunaotoa gesi ya carbon kwa ajili ya kuweka kwenye vinywaji kama vile Coca-Cola na Pepsi. Ukifungua kile kinywaji kuna kahewa fulani kanatoka, ujue ile inatoka Mbeya na sio eneo lingine, ni wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uzalishaji wa hewa ya ukaa wilaya ya Rungwe tumezalisha carbon dioxide zaidi ya kilo milioni 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 15 na kulipa serikalini mraba zaidi ya milioni 475 na ada ya ukaguzi milioni 155. Halmashauri imepata tozo ya huduma milioni 46. Uzalishaji wa madini mengineyo yapo ya kutosha ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Sekta ya nishati tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea bilioni takriban 63 kwa ajili ya umeme wa REA vijijini. Vijiji vyote vilivyosalia ndani ya mkoa wa Mbeya vinaunganishwa na umeme kwa spidi kubwa, lakini pia kuna jazilizi, mradi wa densification kwa ajili ya maeneo ambayo yamepita umeme wa REA. Sasa tunakwenda kuongeza na umeme mwingine, kwa maana kwamba kujazilizia, kwa maana iliachwa shule, iliachwa kituo cha afya, iliachwa ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo tumeamua sasa, Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 23 kwa ajili ya kusaidia mradi huu. Lakini niseme tu kwamba mkoa wa Mbeya pia tuna sekta ya utalii, tunayo barabara yenye mwinuko wa juu kabisa ambayo kama unaelekea Chunya, sio flyover, tuelewane, ni barabara ya juu ambayo ni kivutio kikubwa cha utalii katika Afrika Mashariki na Kati. Hapo ndo eneo la juu zaidi ukiwa pale kama vile uko kwenye ndege, lakini uko ardhini, kwa maana kama unaelekea Chunya ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Lakini ziwa Ngosi lina umbo la ramani ya Afrika ambalo liko katika wilaya ya Rungwe. Eneo hilo hakuna kiumbe chochote kinaishi kwenye ziwa hilo. Kwa hiyo waje wa Tanzania waje watembelee ziwa Ngosi. Lakini ziwa Kisiba limetokana na historia ambayo nikieleza hapa sitapata muda wa kutosha. Lakini sema ya maporomoko ya Mbaka na Kaporogwe, yote haya ni kivutio kikubwa cha utalii. Fukwe za ziwa Nyasa, Matema kule watu wanapumzika, na tuna meli zetu za MV Mbeya 2, MV Amani, MV Mbeya 2 na MV Njombe na MV Ruvuma kwa ajili ya kubeba mizigo. Mti mkubwa kuliko yote Afrika Mashariki na Kati. Mti huo upo katika kata ya Kisiba. Ni mti ambao ukizungukwa na watu takriban 20 hamwezi kumaliza. Tukikaa mimi na dada yangu Arima pamoja na dada yangu Mwanamvua hapa, tukijiunga wote tukazunguka wote tukiwa katika level hiyo, hatuwezi kuumaliza huo mti. Kwa hiyo mti upo katika kata ya Kisiba, wilaya ya Rungwe, unaweza kwenda kufurahia maeneo kama hayo. Lakini kipekee kabisa niseme madini yapo, dhahabu zipo, na niwatakie Watanzania wote kuja kuwekeza ndani ya mkoa wa Mbeya. Vitu vingi tunavyo, nyanda za juu kusini ndio ghala la taifa hili na ghala la Afrika Mashariki, kwa maana kuwalisha Watanzania na nje ya nchi. Karibu.